Hivi kutoka Mlimani City tuko na Madam Pinela leo yuko katika usiku wa mtoko wa Pasaka. Habari madam?
Nzuri za kwako.
Salama, unajisikiaje kuwa kwenye mtoko wa Pasaka?
Nzuri jamani, kama unavyoniona.
Umependeza na heri ya Pasaka pia.
Na wewe pia jamani, heri ya Pasaka.
Madam, nina maswali machache na kuona kwenye kila kona nikiangalia habari za kidunia imini na kuona unafanya sana matangazo ya nguo za kidunia pia. Nikienda kwenye stara za habari upo, ya habari ya ndugu zetu Waislamu upo, kwenye dini pia upo. Kama unatu confuse tunashindwa ku
Ila jamani, si kazi yangu tu kama kazi nyingine. Nsilipo jamani, nisitengeneze hela.
Okay, tukiachana na hayo mambo ya fashion na nini, na wewe kwenye Injili unaimba au ni muumini tu wa kawaida?
Mimi ni mtumishi wa Mungu jamani, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na itabakia hivyo milele kabisa kabisa.
Kwa unatarajia kutoa albamu yako mpya au nyimbo? Maana
Sio tu albamu, mpaka live recording. Wakae mkao wa kusubiri.
Tumeona Madam Christina Shusho ametuleta hapa leo, amekuleta na wewe pia kwenye mtoko wa Pasaka. Vipi na wewe umeshatarajia kutengeneza event kama hii ya mtoko wa Pasaka au mtoko wowote ule ambao inahusiana na mambo ya kiinjili?
Of course, why not? Yani kwanza kabisa hongera sana mamangu, you're really doing good. Hongera sana mtumishi wa Mungu, she's really a woman of God. So anafanya kwanza kitu kikubwa sana.
Okay.
Anahitaji pongezi.
Mtumishi wa Mungu hongera pia, nimeona umesaini mkataba kwenye kampuni ya betting.
Yes, PM Banks.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu wengi tunajua wanapinga sana masuala ya kamari, lakini wewe umekuwa umesign na una promote. Kwako imekaaje?
Ile jamani ni kazi yangu kama nilivyosema, siwezi nikaongea zaidi ya hapo. Haihusiani kabisa na utumishi wangu ambao unafanya.
Okay.
Yes.
Ila kwenye utumishi Biblia inaandika, unakumbuka Zakayo eh?
Someni Biblia zenu vizuri.
Hii imeandikwa hiyo, imeandikwa hiyo.
Msini confuse. Imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Haijaandikwa ni kazi gani, unafanya nini. Asiyefanya kazi na acheni mimi nifanye kazi.
Na asile tunalijua.
Watu wengi wamekuwa wana judge muonekano wako ukiwa una promote zile brand za kampuni ya Vunja Bei.
Yeah.
Wewe kwako hazikuasili vyovyote, na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na watu wanaona ukivaa vile.
Zinaniathiri nini sasa jamani? Si nipo kazini pale. Na mimi kitu gani yani navaa yani ambacho cha ajabu sana hadi watu wani discuss. Mimi jamani I'm a model. Kuwa model nitakataa nini nguo za watu?
Okay.
Hela za watu. Haya basi jamani, naombeni sadaka. Mnipe sadaka. Toeni sadaka. Yeah.
Umekuja na shemeji?
Yeah, yupo.
Okay.
Niliona interview yako juzi hapa ulifanyiwa ikawa ina comment nyingi sana.
Shemeji yenu yupo, shemeji yupo.
Ukawa unasema unaweza kufanya, unakaa na bosi wako I mean Vunja Bei mpaka saa 8 za usiku. Hiyo haiathiri mahusiano yako pia?
Sio tu mpaka saa 8 za usiku. Tunashikiana mpaka simu. Mpaka DM zake mimi naangalia, za kwake pia naangalia, za kwangu haina shida kabisa. Umbea tunapiga.
Vipi shemeji akasiriki au ndo moyo wa chuma?
Nah, no comments na yuko sawa kabisa. Yuko sawa.
Ni jambo jema hiyo. Mabinti wanaokuangalia wajifunze nini kutoka kwako? Maana tunaona tasnia inakuwa pia, watu wana mitindo hivyo vitu vimekuwa vingi kwenye industry, lakini tunakuona wewe bado uko hapo. Unawashauri nini mabinti wanaokuangalia na vijana kwa ujumla?
Someni, igeni vitu vizuri. Haya vitu vingine viacheni mbali. Igeni vitu kwangu vizuri. Vitu vingine tupilieni mbali.